Tanzanian Sweetheart ameweza kugonga vichwa vya habari muda mchache uliopita mara baada ya kuposti picha ikimuonesha kwamba amefariki dunia, tangazo likionyesha kwamba ni taarifa kutoka kwake na vyombo vya habari kuposti kwamba amefariki dunia, jambo ambalo limeweza kuwashtua wengi na kuwashangaza sana, huku yeye mwenyewe pia akiipakia picha hiyo katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba kumbe nimefariki na sijui, whoever that made this, Mungu anakuona. Fake news, mtakuja kuumiza watu wanaonipenda kwa pressure. Huyu ni Wema Sepetu, muigizaji na mfanyabiashara, mtangazaji, amekuwa akifanya hivyo kwenye kiwanda cha burudani kwa muda mrefu sasa. Ikumbuke kwamba huyu ni Miss Tanzania mwaka 2006 na amekuwa kwenye vyombo vya habari kwa muda mrefu sana, ni star mkubwa sana Tanzania. Hivyo kwa mtu ambaye ametengeneza taarifa hii feki ameweza kushtua wengi, taarifa ikisema kwamba Wema Sepetu afariki dunia. Nikianza kusoma comment za wadau hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, wengi wameguswa sana na taarifa hii na kuweza kutoa maoni yao. Huyu anaitwa Romy Jones amesema futa tu dadangu nuksi hizo. MC Garabie amesema shocked, akiweza kunyosha mikono juu akiwa na maana kwamba ameweza kushtushwa sana. Ankozala yeye amesema nimeshtuka maana sijui hela ya mahari angenipa nani. Sawa, huyu anasema hivyo. Huyu mwingine anasema umeniogopesha sana my sweetheart. Mungu akupe umri mrefu sana, Mungu akupe neema ya kupata watoto wa kike na wa kiume, Mungu akutunze siku zote. Huyu mwingine anasema, huyu ni official Bella Kombo, yeye anasema jamani, nilianza maombi ya kumfufua dada yangu, pole you covered dear. Sawa. Huyu mwingine anasema nimeshtuka, ni Mr Black. Malkia Food anasema Jesus, ameshangaa na kulia. Huyu mwingine anasema Wema usife kwanza please, huyu ni mkali wenu original. Skin Hospital anasema yani tumefika huku, nimeshtuka sana. Huyu mwingine anasema ui, nisingeangalia aliyeposti tayari moyo wangu ulikuwa una basti. Sawa. Huyu mwingine anasema nimeshtuka jamani. Huyu anasema du, nimeshtuka sana, Mungu akupe umri zaidi. Huyu mwingine anasema da, nimepiga kelele mwenyewe, da, kumbe nampenda Wema hivi, sikujua kabla, da, nimeshtuka sana. Huyu mwingine anasema ila watu wasamee tu dada. Elegant Home Solution anasema nimetetemeka jamani, ofisini nikaanza kusema bwana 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 na machozi juu. Mtu aliposhika simu akasema ni fake news. Jamani watu. Sawa. Comment ni nyingi sana. Huyu mwingine anasema kuna watu wana uchulo ila Mungu atanena nao wanaonena nawe kwa mabaya. Sawa bana. Huyu anasema nimegundua nampenda sana huyu dada, yani nimeshtuka vibaya mno, bado siko sawa. I say to be honest, kidogo nidondoke chini, nimeshtuka mno, nilikuwa sijaona kama ni wewe umeposti, nimeona kwa Millard I say. Nimeona kama Millard I say. Sawa, kwa sababu fake hii news imechapishwa kupitia template ambazo anazitumia Millard Ayo updates na vitu kama hivyo. Sawa. Huyu mwingine anasema nimeshtuka mwe. Du, nimeshtuka na wewe kwa nini umeposti? Lo, nimeogopa jamani. Nilianza na kulia kabisa. I say sikusoma kama ni wewe ndio umeposti, utakuja kuniua bwana. Nimeshtuka, unakufaje bila kulipa deni la taifa? Sawa, ila watu wasamee tu. Mungu wangu nimeshtuka sana nini lakini jamani, watu wakoje? Pole dia. Sawa, huyu anasema wakina Millard Ayo wa Facebook. Hii ni taarifa ya kifo feki cha Wema Sepetu ambaye imeweza kushtua watu na kuhogofya kidogo taarifa hii. Hivyo Wema Sepetu mwenyewe ameposti na kuweza kuwaomba watu waweze kuwa na amani, kwani yeye ni mzima kabisa wa afya na hakuna baya lolote ambalo liko upande wake. Hivyo hii ni taarifa ya kuogofya kutoka kwa Wema Sepetu, na yeye mwenyewe ameweza kuwataka watu waweze kuwa na amani, kwani yeye ni mzima wa afya kabisa, na kusema kwamba yoyote ambaye ametoa taarifa hii Mungu anamuona. Fake news, mtakuja kuumiza watu wanaonipenda kwa pressure. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.